Karibu mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Kwa wakati mrefu katika taifa letu la Kenya au kwa miaka mingi, Wakenya wamekuwa wakilalamika kwamba matokeo ya kiti cha urais huwa yanaibwa, yanadukuliwa. Kisha unapata kwamba yule ambaye wananchi waliweza kumpigia kura akuwe rais hapewi ushindi. Yule ambaye anapewa ushindi ni yule ambaye maybe aliweza kutoa pesa nyingi. Mfano, mnaelewa uchaguzi wa mwaka 2008, yani 2007, jinsi ambavyo ule uchaguzi uliibwa. Mwaka 2013 Mheshimiwa hayati Raila Odinga akasema kwamba uchaguzi ule uliibwa. 17 ambao uliweza uchaguzi wa mwaka 2017 ambao ulisababisha wananchi wakaaga, nao Mheshimiwa Odinga alidai kwamba uliibwa mpaka mahakama kuu ya Supreme Court katika taifa letu la Kenya ilithibitisha kwamba palikuwepo na udanganyifu. Mwaka 2022 palikuwepo na udanganyifu vile vile, kitu ambacho kilisababisha Raila Odinga kuhitaji servers kufunguliwa. Lakini tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027 kuna kizazi kipya cha vijana wa Gen Z ambao wamekuja, wamepitia machungu, wamepitia mateso chini ya utawala wa Bwana Ruto. Hawataki uchaguzi wa mwaka 2027 uweze kuibwa. Wao wanasema kwamba wamejiandikisha kama wapiga kura, tuko kadi kuweza kuhakikisha kwamba wanachagua viongozi ambao watakuja kuwajibika. Vijana hawa, kuna mwanaharakati mmoja mwanasayansi mwenye anaitwa Daniel Miringa ameweza kuzindua platformu ambayo inaitwa People's IEBC au ukipenda IEBC ya mwananchi, ili kuja kuzuia wizi wa kura mwaka 2027. Sote tunajua kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao tayari wameweza kuogopa mwaka ujao kwamba huenda wananchi wakawakataa, tukianzia Mheshimiwa Ruto. Masaibu ya Mheshimiwa Ruto yalianza 2024 kipindi Gen Z walipoandamana wakikataa ushuru mkubwa, wakikataa matumizi mabaya ya hela za mwananchi, lakini utawala wa Mheshimiwa Ruto ukawapiga risasi vijana. Sasa vijana wakasema kwamba wataandamana kuelekea kwa vituo vya kupiga kura ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamuingua kutoka madarakani kuliko kutumia wanajeshi. Lakini maswali yamekuwa yakiibuliwa. Je, uchaguzi huu wa 2027 utakuwa wa haki na huru? Sasa kuna kijana mwenye amekuja mwenye anaitwa Daniel Miringa mwenye ameondoa wasiwasi ya wananchi ambao walikuwa wameanza kusema kwamba huenda William Ruto akaiba ule uchaguzi. Sasa huyu kijana ameweza kuunda platform ambayo inaitwa People's IEBC ambayo ukipiga picha form 34A ya uraisi, alisema kwamba ni fomu ya uraisi peke yake, hataki hizi fomu zingine za governor, MP nini, anataka fomu ya uraisi ambayo ikipigwa fomu ya uraisi ama ukipiga picha fomu ya uraisi kisha uweze kuiupload kwa hiyo portal ya hii platform ambayo ameweza kuiunda, mpenzi mtazamaji, itahesabu matokeo na hapata kuwepo na udanganyifu. Na huyu kijana aliweza kueleza vizuri kabisa kwamba iwapo Kenya itazima stima ndiposa waweze kuiba uchaguzi, haitawezekana. Kwa nini? Ukipiga picha zile fomu uweze kufeed in kwa hii platform, once stima itarudi na wifi iweze kurudi, bado itahesabu zile fomu ambazo ulikuwa umeweza kufanya nini, kuupload. Kwa hivyo hapata kuwepo na udanganyifu.
So, what if the government shuts down the internet in 2027 and rigs itself back in? This is exactly the situation we've addressed with the latest feature in the People's IEBC. But before I show you what that feature is, if you don't know, the People's IEBC is a system that will ensure no one rigs the election come 2027. That will allow any Kenyan to upload the picture of the presidential results form, the Form 34A, and our AI models will analyze those Pictures, extract the values and verify if the form is real, and then tally the results and display them in a public web page for everyone to keep track of and see. All these, of course, secured by the Cardano blockchain. But if the internet gets shut down, then our work, all of it is rendered useless. And so to safeguard against that, we have developed a new feature called Results Kwa Kabambe. This will allow our agents, and by the way, if you're not registered as a People's IEBC agent, go to peoplesiebc.org and register as a People's IEBC agent. So let me show you how it works. For example, I am a verified People's IEBC agent. So I will text the word report to a short code, and then as you can see, it asks me for the polling station ID. I will enter the polling station ID, and then it asks me now for the votes cast. I'll say 350. It asks me for the candidates' votes. So for Edwin Sifuna, I'll say 343. For Eliud Owalo, I will say 5. For William Ruto, I will say 0. And then the rejected votes, I'll say 2. And then as you can see, it sends me the tally of what it has accumulated from the other agents across Kenya, so that I can also just understand what's happening. And yeah, that way, even if the internet gets shut down, everyone can keep track of what's happening and how the tallies are adding up to ensure no one rigs and gets away with it.
Jinsi ambavyo umeweza kumsikia huyu kijana barubaru, mwanaharakati Daniel Miringa, kijana wa Gen Z barubaru kabisa, ameeleza kwamba wanazidi kuwatafuta wale ambao watakuwa maagent wa People's IEBC kote nchini, na ameeleza kwamba wao hawatakuwa wanahitaji ama sisi vijana tutakuwa tunahitaji matokeo ya wabunge, ya maseneta na magavana. Sisi tutakuwa tunahitaji the original form 34A ya uraisi, ile ambayo iko na matokeo ya uraisi kutoka kwa kila kituo cha kupiga kura, na nielewa, ili kurahisisha kuhesabu kura na kuwepo na uwazi. Sijui kama unanielewa mpenzi mtazamaji mpaka hapo. Iwapo hii platform ambayo huyu kijana ameweza kuunda itatumika 2027 jinsi ambavyo ameweza kueleza, basi William Ruto yupo mashakani, kwa sababu katika taifa letu la Kenya viongozi wamezoea wanaiba kura, wananchi wanatulia. Na iwapo huu mtandao ambao huyu kijana ameweza kuunda utafanya kazi, bila shaka uchaguzi utakuwa wa haki na huru. Sasa katika kanda hii ninataka niweze kukueleza ni sababu zipi ambazo ziliweza kufanya Daniel Miringa, mwanaharakati wa kizazi cha Gen Z nchini Kenya, kupendekeza wazo la IEBC ya wananchi kama njia ya kuonyesha malalamiko na kupinga mfumo wa uchaguzi uliopo. Kabla hatujaweza kuangazia hizo sababu, mpenzi mtazamaji, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali like video. Hapa chini kuna penye wamekuandikia like. Ukilike bila shaka utakuwa umeweza kukubali kazi ambayo mimi naifanya hapa na utakuwa umenipiga jeki. Vile vile ukisubscribe, mpenzi mtazamaji, bila shaka nami utakuwa umenisaidia niweze kupata chumvi, niweze kupata sukari. Na iwapo kuna shabiki ambaye ataweza kutuona, aweza kutunulia hata maji ya kunywa, bila shaka itakuwa ni bora zaidi. Sasa sababu ya kwanza ambayo imefanya Bwana Daniel Miringa kukuja na mtandao kama huu, baada ya mimi kumsikiliza kwenye mahojiano ambayo aliweza kufanya na vituo viwili vitatu hapa nchini, kwa sababu alienda NTV, akaenda K24, akaenda vituo vingine vingi hapa nchini. Bwana Miringa anasema kwamba wananchi wa Kenya penye tupo sasa hivi hatuna imani na tume ya uchaguzi na mipaka katika taifa letu la Kenya, IEBC. Mmesikia hata baba kipindi ambapo alipokuwa hai, ulisikia akilalamika kwamba yale matokeo ambayo Wafula Chebukati aliweza kuyatangaza kwamba William Ruto ndiye aliweza kuibuka mshindi hayakuwa matokeo ya ukweli, yale yalikuwa ni matokeo ya kupika, na Wafula Chebukati aliweza kufariki before hata aweze kutuambia iwapo yale ambayo baba alikuwa anasema kwamba ni ya ukweli au la. Baba alisema kwamba matokeo ya ukweli yapo kwa sava, na ndio maana alikuwa anahitaji sava ziweze kufunguliwa.
Vilevile mumekuwa mkisikia viongozi wa upinzani wakisema kwamba hawana imani na mashine za Smartmatic ambazo zinakuja kusaidia kupiga kura katika taifa letu la Kenya. Wamesema kwamba hizo mashine ziko na udanganyifu fulani. Kwa hivyo kulingana na huyu Gen Z anasema kwamba yeye hana imani au Wakenya hawana imani na hii tume ya uchaguzi na mipaka katika taifa letu la Kenya IEBC, na ndio maana ameweza kuunda hiyo IEBC ya wananchi kuweza kuhakikisha kwamba tunapoteza kitu ambacho kinaitwa udanganyifu. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu vijana wengi wanahisi kuwa tume hii huru ya uchaguzi na mipaka katika taifa letu la Kenya IEBC imepoteza uaminifu kutokana na migogoro ya uchaguzi uliopita 2022, 2017 na 2013. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Namba 2, kijana huyu alisema kwamba ucheleweshaji wa matokeo kutoka kwa vituo vya kupiga kura ndiko kuliweza kufanya yeye kufumbua mtambo kama huu, na ameeleza kwamba mtambo huu, jinsi ambavyo uliona akieleza, alieleza kwamba mtambo huu, once you feed in the figures from the polling station, it shows you the total amount of votes the candidate has gotten. Mfano nikisema kwamba Matiang'i amepata 100,000, William Ruto amepata 50,000, Kalonzo amepata hii. Ukifeed kwa hiyo platform itakuambia kwamba William Ruto amepata hii toto, Matiang'i amepata hii toto, Kalonzo amepata hii toto, Sifuna amepata hii toto. Kwa hivyo apata kuwepo na ucheleweshaji wa matokeo. Mfano ukiweza kuangalia katika uchaguzi uliopita, Baba Raila Odinga alisema kwamba matokeo ya vituo 21 ama 21 hayakujumlishwa, yalicheleweshwa na hatujui hayo matokeo yalifika saa ngapi. Kwa hivyo huyu kijana anasema kwamba huu mtambo utasaidia ukifeed in matokeo, bila shaka yanaleta kitu ambacho kinaitwa total votes ambazo each candidate amepata kwa kila kituo au in total countrywide. Number 3, mimi ninaona kwamba hizi ni harakati za vijana kudai uwajibikaji katika tume ya uchaguzi na mipaka katika taifa letu la Kenya. Vijana wa Gen Z wanasisitiza kwamba uwazi, uwajibikaji na ushirikishwaji. Sasa wananchi ama huyu kijana anasema kwamba baada ya kuleta hii tume yake, wananchi watakuwa na evidence ya kudai haki, kwa sababu hata wakijaribu kudanganya, wakijaribu kugeuza matokeo, bado the system itakuwa na matokeo halisi na Wakenya watakuwa wanaona jinsi ambavyo matokeo yanaingia. Na mwisho, kijana huyu anataka kupinga siasa za viongozi wa zamani ambao wako na taasubi kwamba unaweza ukakosa kuchaguliwa lakini uibe kura. Mumeona baadhi ya viongozi katika taifa letu la Kenya, mfano kama vile Samson Cherargei, huyu seneta wa Nandi. Kuna huyu mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi amekuwa akisema kwamba William Ruto asipochaguliwa watafanya nini? Watajaza kura. Sasa huyu kijana ameweza kuleta huu mtambo ili kuweza kutoa hii taasubi ya viongozi hawa ambao wamekuwa nao, eti kwamba wataiba kura. Na kijana huyu anaeleza kwamba hii IEBC ya wananchi itakuja kuhakikisha kwamba tuko na uwazi, tuko na uwajibikaji na hapata kuwepo na udanganyifu. Sijui wazo lako ni lipi, unaweza ukamwambia nini huyu kijana mwenzetu Gen Z? Weka wazo lako hapo chini na rejea na mengi zaidi.